Katika hii bonde la Ufa Rift Valley, na mimi nitajiuzulu, nitawacha kazi. Maana kuna wale watu ambao wanapiga tu mdomo ukabila kwa sababu ni utamu kuongea mambo ya ukabila. Lakini reality ni nini? Practically ni nini? Lazima pia tuangalie, tusikuwe tunatupa tu maneno kuna ukabila, kuna nini, kuna nini, hapana. Lazima tukue watu ambao pia wako serious. Na watu wasiweke mdomo sana katika hii kaunti ya Trans Nzoia. Hii Trans Nzoia iko na wenyewe ama haina wenyewe? Masuala yetu itapangiwa mahali pengine kweli? Sasa wakinifinya ninyi mimi, wataleta mtu mwingine kuwa gavana ama watatoa mtu mwingine tu hapa? Watatoa tu hapa. So why are they wasting their time? Na sisi tunajua shida zetu ni gani. We are the wearers of those shoes. We know where the shoes are pinching us. Tunajua. And we are addressing those problems. So mimi naomba tu wenzangu, wakati vile mimi nawaheshimu, pia nyinyi mtuheshimu. Lakini mambo ya kuuzia Natembeya uoga, hiyo nayo haiwezekani. Sisi mara nyingi wakati tunaongea mambo masuala ya kitaifa, sio eti kwa sababu tunaenda kuchokozana. Sisi ni watu ambao tunaelewa taifa la Kenya ni kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia huge, huge potential. Taifa hili la Kenya kuna uwezekano kila mtu aishi maisha ambayo ni ya heshima. Tusikiwe na watu wengine ambao wanaishi, wanakula na kuzaza, na kuna wale ambao pia wamelala njaa. Kuna uwezekano hizi fedha zikuwe distributed fairly, kila county katika taifa la Kenya ipate mgao wao kulingana vile population iko na vile hali ya umaskini. Haiwezi kuwa baada ya miaka 60 ya uhuru bado tunaongea na mambo ya magonjwa, mambo ya umaskini, mambo ya nini. Na ile gap, lile pengo la kati ya matajiri na maskini linaendelea kuwa kubwa. Mimi nikiongea masuala kama haya, siongei kwa sababu nataka kuleta madharau ama kukua rude. Hapana, nasema mambo kwa sababu napenda taifa la Kenya. Na mimi sio lazima nipende serikali. Unapenda serikali wakati nakufanyia mambo ambayo serikali ilipromise. The love for government is conditional. We love our country unconditionally, but the love for government is conditional. Kama serikali haitufanyii mambo ambayo inatakana kufanya, hata hii yangu mtakani kuipenda kama mimi sifanyi kazi ambayo mlituma kwenda kufanya. Hadi nikuja hapa mkini criticize, mimi nakasirika naanza kufinya watu. Hapana, this country belongs to us, it belongs just to a few individuals. Sisi wakazi wa Trans Nzoia, nyinyi mnajua vile tunakaa ni cosmopolitan county. Kabila zote ziko Trans Nzoia hii. Tuache kupiga piga makelele sana kuhusu mambo ya ukabila, maana mimi na challenge wale ambao wanasema tuko na ukabila. I'm challenging them. Kama kutakuwa na mtu ambaye ataenda kutoa cabinet ya county ambayo inafanana na yangu kwa upande ya jinsia na kwa upande ya regional balance, kwa makabila yote yako ndani, ulete kaunti moja ambayo inafanana na Trans Nzoia, haswa katika hii bonde la Ufa Rift Valley, na mimi nitajiuzulu, nitawacha kazi. Maana kuna wale watu ambao wanapiga tu mdomo ukabila kwa sababu ni utamu kuongea mambo ya ukabila. Lakini reality ni nini? Practically ni nini? Lazima pia tuangalie, tusikuwe tunatupa tu maneno kuna ukabila, kuna nini, kuna nini, hapana. Lazima tukue watu ambao pia wako serious. Na watu wasiweke mdomo sana katika hii kaunti ya Trans Nzoia. Hii Trans Nzoia iko na wenyewe ama haina wenyewe? Masuala yetu itapangiwa mahali pengine kweli? Sasa wakinifinya ninyi mimi, wataleta mtu mwingine kuwa gavana ama watatoa mtu mwingine tu hapa? Watatoa tu hapa. So why are they wasting their time? Na sisi tunajua shida zetu ni gani. We are the wearers of those shoes. We know where the shoes are pinching us. Tunajua. And we are addressing those problems. So mimi naomba tu wenzangu, wakati vile mimi nawaheshimu, pia nyinyi mtuheshimu. Lakini mambo ya kuuzia Natembeya uoga, hiyo nayo haiwezekani. Maana hata kule ukienda kwa jela, hata mkinipeleka kwa jela, kwani hiyo jela haina binadamu huko? Ama mimi nitakuwa binadamu na ingine itakuwa fisi. Nakutana na wanaume huko tu, hakuna shida. Hakuna shida. But remember, it's even biblical. You rather let a guilty man go than punish an innocent man. Ni heri tu mwache mtu ambaye amefanya makosa kwa sababu una ushahidi aende, kuliko kumdhulumu na kumkandamiza mtu ambaye hana hatia eti kwa sababu uko na nguvu. And power is temporary. Power is transient. Power passes. Unaweza kuwa unapigiwa masaluti zote, iko siku hiyo power itaenda. Na utakuwa unashtuka kila mahali ukiona gari inakuja, uone kushtuka ni kushtuka, maana ile maovu ambayo walifanya Itakuwa inatupora. Can we just love each other and run this country like brothers and sisters? Tupendane, tuache mambo mengi ambayo watu wanajaribu kufanya. So ile wanasema watanikamata Natembeya, kama wanataka kunishika wacha kuja wanishike. But tafuta makosa ambayo nimefanya. Mseme tu mkae chini mseme huyu Natembeya ametusumbua, tumwekee nini? Alafu nakuja kuniwekea. Hiyo nayo mimi nitaomba Mungu. Mtapambana na Roho Mtakatifu, mtapambana na mimi. Haki ya Mungu. Wala ambao wanataka kufanya impeachment, mimi niko na wabunge wangu hapa, ma MCAs, tunafanya kazi vizuri. Hii mambo ya impeachment, hii mambo ya arrest, hii mambo, it was put there for a reason. Not to intimidate or to scare or try to gag people. Iko na sababu. Impeachment iko na sababu. Don't use impeachment for fun. Mimi najua nitagonga miaka yangu ile wapenzi wa Trans Nzoia watanipatia, na kama Mwenyezi Mungu amesema Natembeya ataenda kule juu, hata ukifanya nini? Ni kama ile ng'ombe ambayo inataka kuzaa, hata ukileta wanaume washike, hiyo ndama itatoka ama itatoka? Itatoka tu. So that is the spirit that we have. Huwezi kusimamisha ndoto ya mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameweka mkono. Na viongozi wengi ambao wamepanda wakikuwa juu, wakakuwa hata marais na wakabobea, walipitia kwa hii matatizo hii mnaona wanapangia watu. Yenye mnapanga, lakini Mungu atafanya nini? Mungu atapangua. But as I said, I'm not afraid of anybody. Mimi naogopa tu Mungu peke yake na labda uji moto kidogo. Lakini hii mambo ingine hii hapana. Sasa watoto wetu mimi nawatakia kila laheri. Kabisa, mimi nawapatia blessing. Mnazipokea? We have empowered you. Usikae pale kwa nyumba tu na unalia kwamba hujapata kazi. Get out. Tumeelewana? Toka nje, utagongana na bahati yako. Na kazi yako isikuwe ni kutafuta kazi. Create work. And as government we are going to support you. Tumeelewana watu yangu? Vile huwa naambia watu kama wewe ni msichana mrembo na utoki nje, watu wakuone, utaolewa? Hata kazi usipotoka nje, ujaribu kutafuta kazi ama ujaribu create work, utapatana nayo. Tumeelewana? Work hard and God will always bless the work of your hands. Hakuna jasho ambayo unatoa ambayo it just goes in vain. Hapana. Na wakati wa Mungu ndio wakati sawa sawa. God's time is always best. You can struggle kidogo mwanzo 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 mwanzo, but hiyo struggle inakupatia nguvu, inakujenga ili baadaye ile majukumu mazito utakuja kupewa na Mwenyezi Mungu, utakuwa na nguvu ya kustahimili na kuibeba. So maombi yangu ni kwamba sasa wazazi wamewafikisha pale, serikali imewafikisha pale, tutaendelea kuwashika mkono, but most of the time sisi tutakuwa ni kwa kushika mkono, wewe lazima uinue hiyo mkono. Nikileta mkono na wewe ukatae kushika, nitaishika kweli? Raise your hand, we are going to hold you, we are going to walk with you, and we want one day tukikuja hafla kama hii, tuna showcase other graduates kama msichana wetu ambaye alikuwa hapa, ambao watasema kwamba nilikuwa kwa hii vocational training center na nikafaulu. Si Mwenyezi Mungu awabariki.